There is this guy ambaye anaitwa Caleb Classic TV. Yeah, anajiita hivyo pale kwa YouTube. Nimemwona mara kama mbili tatu hivi kwa video zake pale and my brother, you are doing a very great job, eh. Unafanya kazi mzuri sana, Caleb, but kuna some minor things ambazo ningependa kuzichambua kutoka kwako ambazo nimejaribu kuona na nimeona YouTube yako hata sijui kama nini ijakaa sana, imeanza tu juzi juzi and unaendelea vizuri sana. Na hapa nimesikia ukiongea about a story concerning Senior Dave, eh? I have heard you try to talk about Senior Dave, ile issue yenye imekuwa ile mambo yote yenye Senior Dave amepitia vitu kama hizo na hiyo kukidnapiwa yote, na pia niliweza kusikia ukisema kitu ya kwamba haujamjua Senior Dave for that long, eh? Ukasema ya kwamba ni like two kama imeenda sana ni 2 weeks kitu kama hiyo, na there are some things zenye umeweza kuongelelea pale ambazo ziko kwa some of your videos concerning Senior Dave, concerning Senior Dave's family, vitu kama hizo na vile mambo imekuwa pale kwa ground, eh. That is the reason why niko hapa na ningependa at least niweze kuchomoa mambo mawili matatu manne hapo hivyo kwa hiyo story yako ambayo umekuwa uki elaborate pale hivyo kwa mavideo zako. First of all, Caleb, Senior Dave, kuna vitu ambazo umejaribu kumention hapo, some of them ukasema ya kwamba Senior Dave ni jamaa ambaye anafanya kazi kwa bidii usiku na mchana, vitu kama hizo. Nimekusikia ukitajataja vitu kama hizo whereby hivyo ndio kuko na ukataja mambo na pia Anita vitu kama hizo, ukatakuja ukataja mambo na kina Wambui vitu kama hizo, but kuna kitu ambayo nilijaribu kusikia ukiguzilia whereby ningependa sasa hivi unaelewa vizuri sana ile hali ambayo iko saizi, unaelewa ile hali yenye iko saizi and you, kama unajua Senior Dave na unajua ile hali yenye alikuanga ndani yake, eh? Unajua ile hali yenye alikuanga ndani yake na yenye ako saizi, na kuna some parts katika hizo video zako umesema ya kwamba you called all these people, you called senior, you called Anita, you called Wambui and you talked to them. Ukasema you have some recordings of them mkiwa mnaongea. So my one question being ya kwamba unasema uliwapigia, ulipigia even Senior Dave. When did you call Senior Dave, eh? Ulimcall lini? Ulimpigia lini? Hiyo ndio ningetaka tu kujua, na ulipigia Anita lini na ulipigia Wambui lini? Because all these things zenye zimekuwa zikihappen hapa hivi. First of all, Senior Dave alikuwa kidnapped, eh? After kukuwa kidnapped amekuwa akifanyiwa kutafutwa, na hii muda yenye unasema umejua Senior Dave, ni muda yenye Senior Dave amekuwa akipotea, amepotea. Because mimi najua Senior Dave saizi, Senior Dave amekaa nje almost 1.5 weeks yenye amekaa nje tukijaribu kufanya mambo na investigation yenye atapatikana. Na umesema umemjua kama wiki mbili zenye si, which means hata si wiki 2 zimejaa, ni kama wiki 2 zenye zimepita, unaona? Sasa ningependa utuambie tu vizuri sana, when did you call Senior Dave, eh? When did you call Anita? When did you call Wambui? Because Senior Dave, simu ya Senior Dave ilikuanga na kina Wambui kwa studio at that time, Senior Dave alikuwa amepotea. Alafu kitu kingine, Anita Dave walikuanga at that time walikuwa wamekosana na Senior Dave, eh. Anita alikuwa zake. Wambui walikuwa on a mission ya kutafuta Senior Dave mahali penye yako. So mimi ningetaka kujua when did you call these people? Na Senior Dave ulikuwa unampigia mkaongea, mlikuwa mnaongea akiwa wapi? Ningependa sana kujulia mahali kama hapo, nijue sana vitu kama hizo. Cause ni vizuri pia mnaweka watu kwa mwangaza, tusijaribu kufunika watu na mambo yenye labda haiko. So it is good ukuje uniambie hapa ya kwamba nilipigia Senior Dave wakati huu na tumejuana na Senior Dave huu muda na nilimpigia akiwa wapi na akiwa hali gani? Hmm? Because nimejaribu kuangalia that duration ya time ya vile unasema ya kwamba umejua Senior Dave, na ile time Senior Dave alipotea na vile unasema ya kwamba mliongea na yeye na ukaongea na hao watu wengine, whereby mimi sioni kama ina add up Kuna vile maybe sasa ukuje niambie vizuri sana kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, nitaridhika hapo, lakini for this one, my brother, hiyo siwezi kubaliana nayo hata kidogo. Kitu nyingine ambayo nataka kukuambia, Caleb, saizi Senior Dave hayuko hali poa. Senior Dave hayuko kwa ile hali tunasema sasa ataanza kuongea na watu, waanze kucommunicate na watu kwa masimu akiwaambianga story zake vile kuko kitu kama hizo, ati oh, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi. No, Senior Dave hayuko kwa hiyo condition ya kuongea vitu kama hizo. Unaona? That's why mimi mtu hata kama mimi mwenyewe siwezi nikampigia Senior Dave simu saa hizi, labda nipigie simu nyingine, nisipige simu nyingine kando tuongee nayo na wale ambao wako karibu na Senior Dave, nikijua vile Senior Dave anaendelea, vitu kama hizo. Kitu kingine ambayo ningependa kuguzilia kidogo, hizo recording kama unasema ziko, then put, weka hizo recording kama unasema ziko, tuweke hizo recording, wacha kutufunika na maneno, tushinde watu washinde wakifuatilia maneno na maneno na recording zenye unasema kwamba ziko, ati ulipigia Anita mkaongea na yeye, ukapigia Wambui mkaongea na yeye, ukakuja ukapigia Senior Dave mkaongea na yeye, whereby Senior Dave alikuwa hajielewi kwa sababu ya zile vitu zenye alikuwa amefanyiwa wakati alikuwa amekidnapiwa. Hao tujue hao watu uliwapigia mkaongea na nani na mlikuwa mnaongea na nani? Kama Senior Dave alikuwa amekidnapiwa, mlikuwa mnaongea na nani? Vitu kama hizo. Kitu kingine ambayo ningependa kukuambia, Classic inaitwa Caleb. Saizi ile condition yenye Senior Dave wako, huwezi kuniambia mambo na sanitization ati you want to sanitize Senior Dave, eh? And also you want to sanitize Anita. Remember hao watu wakati walikosana, nataka ujue vizuri sana, wakati walikosana hao watu wawili, kuna huyu mtu mmoja ambaye alikuja akaweka hiyo story open. Unaona, whereby Anita Dave ndiye alikuja akaweka hiyo story open. Because Senior Dave hakuwa ameiweka. Kwa hivyo hatukuwa tumejua na hata hatujui exactly penye makosa ilitoka exactly. Wao wenyewe ndio wanajua penye makosa ilitoka. Wao wenyewe ndio wanajua penye makosa ilitoka. So ukileta mambo na sanitization katikati ya Senior Dave na Anita, my brother, utakuwa unaongeza kidonda juu ya kidonda ingine. Na hiyo sikufichi. Utakuwa unaongeza kidonda juu ya kidonda ingine. There's no way unaweza kuja usanitize watu ambao wamekosana, watu ambao wamefanyana venye wamefanyana hizo vitu mahali penye imefika hapo, then unakuja kuleta mambo na sanitization katikati yao. Utakuwa unajaribu kuleta nini hapo katikati? Saa hizi Senior Dave anajaribu vile ataheal, vile atapata nafuu, vile ataendelea vizuri kabisa. So Senior Dave needs that much time ya kuweza kuheal arudi vile inafaa. Then unataka kuniambia you want to sanitize Senior Dave kwa mambo yao wawili, wao wawili, yeye na Anita, unataka kusanitize. What do you want to build between these two people? Anita Dave sasa ako na life yake, anaendelea chenye anafanya sasa hivi. Unataka uende mpate umsanitize. Nini unataka kutafuta kutoka kwake? Unataka kusanitize nini kutoka kwake? Remember, hao watu wawili ndio wanajua mahali penye shida ilitokea. Na wakiwa wawili hivyo, sisi kama mafans wenye tunaongelea kando, it will never come a time yenye sisi tutakuja kukaa katikati yao ati tunajaribu kuwasolvia mambo yao. No. Hatutawahi kukuja mahali kama hapo. There's no single day that tutakuja kujipata hapo katikati. Sasa tumeweka Senior Dave hapa, Anita Dave tumemweka hapa hivi, tunajaribu kuwaleta katikati, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. There's no single day sisi mafans wengi tutaongea huku nje, but the fact remains that between these two people, hawa wawili ndio wanajua vile kulienda na vile kunaweza enda ndio waweze kurudiana. Ile kitu ambayo tunasema sisi tukiwa huku nje, mimi kibinafsi, mimi mwenyewe, kulingana na kwenye Senior Dave ametoka na kulingana kwenye Anita Dave ametoka, wakiwa pamoja na Senior Dave wakakuwa hivi kitu kimoja. Mimi naweza sema ya kwamba mimi kukatiza mambo na familia napinganga kitu kama hiyo kabisa. Siwezi taka kuona familia ikiwa imeharibika hata kidogo. Hiyo ndio kitu kwa upande huo siwezi sema, siwezi nikaunga mkono mtu mwenye anasema ati oh, Anita atembea aende kwake, Senior Dave atembea aende kwake. Siwezi nikaunga mkono kitu kama hiyo because these people kwenye wametoka, walipoanza wakiwa wawili, sisi wenyewe hatukuwa. Wacheni tukue realistic bwana. Walipoanza wakiwa wawili, sisi wenyewe hatukuwa. Wamekuja wakakosana, Sisi tumeanza kuona hizo vitu hapo. Sasa tutaingilia hapa katikati tuanze kusema tu, kila mtu aende pande yake, kila mtu aende pande yake. Then after wamesha depart hivyo hapa katikati nani watabaki? Ile kitu yenye iko hapa. Bwana Caleb, give Senior Dave his time, eh? Aweze kuheal kabisa, totally aheal kabisa. Wengi huku nje tutasema Anita ni mjinga, Anita sijui anakaa hivi, Anita anafanya hivi, Anita anafanya hivi, anatusi Senior Dave, anafanyanga hivi. Hmm? Sijui Senior Dave anafanya hivi, Senior Dave alifanya hivi. Hmm? But the fact remains that ya kwamba siku inaweza kuja kufika na ikifika hujui kutakuwaje, upate these two people wamerudi pamoja. What will you say? What will you say? That's why mi nasema give Senior Dave his time, Anita Dave mpatie time yake, and the only thing that we as fans are supposed to be doing right now is praying for these two people. Tuombe hawa watu wawili. Hata tukiwapiga vita tuwapige, lakini tuwaombee, kwa sababu dakika ya mwisho wao ndio wataamua. Sisi tutaamulia hao watu. Mimi hakuna mahali nitakuja kuamulia Senior Dave niambie Senior Dave, ah, fanya hivi, tafuta kama mtu kingine pale nje. Hapana. Mimi sitaambia kuja kuambia Anita, oh Anita, wewe fanya hivi, tafuta kitu kingine pale nje. No. Dakika ya mwisho wao ndio watakuja kuamua. Senior Dave watakuja kuamua kama ni Anita ama kasonge kaende ama kaende mbele. Wakati wa mwisho Anita Dave atakuja kuamua kama ni huyu Senior Dave ama kasonge kaende mbele. Because remember these people kuna mahali walitoka. Kuna mahali walitoka na mahali walitoka sisi hatukuwa. Wewe kama fan, mimi nikiwa hapa kama fan, hata kama ni colleague, workmate, Sikujua mahali walitoana. Na vile walianza kufanya kazi pamoja sikujua. Yaani sikujua vile walisikilizana ndio waanze kufanya kazi pamoja. Sisi tuliona wameanza kufanya kazi pamoja, tukakuwa wengi wetu tukakuwa sasa ni mafans. Mpaka saa hizi sisi ni mafans. So let's work on what is there but not destroy what is there. Tufanye kazi na chenye kiko lakini tusiharibu chenye kiko. Tukichapa pande hii vita, tukichapa pande hii vita, tunakuja tunanyorosha. Tunanyorosha. Tusikuwe tunachapa alafu dakika ya mwisho kikishaharibika kimeharibika kabisa. Blame ilikuwa ni sisi wote tulikuwa tunawadirect waende hii, wadirect waende hii, wapitie ingine ingine ama namna gani. Na tusiwaumize mioyo pia. Because there is something unaweza weka kwa moyo wa mtu umuumiza kabisa. Umuumiza kabisa, umuumiza kabisa. So Classic Caleb Classic TV ni wewe nilikuwa najaribu kuzungumzia. Nikwambia kwamba you are doing a great job, but please don't dare come between these two people. Useme oh, ati nataka kusanitize huyu, nisanitize huyu, nijue shida ilikuwa wapi. Aje? Hiyo ni kidonda unataka kuweka hapo katikati. Wachana na wao. Wachana na wao. Wakati walikosana hawakukuita uende wa sanitize. Hapana. Wakati walikosana walijua nini walikosania. Na kama kuna mmoja ako na haja ya mwingine, watatafutana, wataongea. Wakiongea, sisi tukiwa huku kando tutakuja kuona wakiendelea na shughuli yao. Mtu anakujanga anaita yule mwingine mbwa, ng'ombe, paka, Konokono yatima, kiuno ya mbuzi, Kisigino ya mende, vitu kama hizo. Lakini dakika ya mwisho wanarudi hivi, wanaongea, wanakuwa kitu kimoja. Na kulikuwa na hiyo matusi yote, wakatusiana nini na nini na nini, mpaka mwingine akaribia mpaka mwingine, lakini dakika ya mwisho wanarudia, wanarudiana. Wakirudiana hivyo, what next? So that's why najaribu kusema hivi, what is needed between these two people ni maombi. Tuombe, we pray for these people, we should not condemn them. Let us not insult them. Okay, tunaweza hapo, unajua tunaweza kuwa tunaongea mengi sana kuwahusu, lakini tukiongea mengi kuwahusu, tusimame pia na maombi kuwaombea hawa watu, that despite everything that they are going through, God should intervene. Mungu apitie katikati na atengeneze njia, hata kama hawavyokuwa mzito.
Saizi Senior Dave tunamwombea apate nafuu ya haraka. Ninyi wote mnaona kwa ground venye kunaendelea, saizi hajapata nafuu. We should not be even calling him kwanza kumuuliza maswali, wewe Senior Dave kukoaje kukoaje? Tusimuuliza maswali. Wakati ule atarecover, arudi kwa platform yake vizuri akiongea, then hapo itakuwa ni sawa. Hata akikuja live tutakuwa tunaongea direct. Senior Dave hapa kukoaje kukoaje, unaendelea aje, vitu kama hizo. But for now let Senior Dave recover, mambo yake rudi vizuri, na tumzidi kumwombea Mungu, kila kitu ikuwe iko shwari. But chenye nitakwambia Caleb Classic, just continue with what you are doing, but usiingilie vitu zingine za ndani sana. Hapana. Hizo ni zao, hizo ni zao, watajua venye watafanya pande hiyo, watajua venye watafanya. Na mambo na kusema ati wewe uliongea na Senior Dave, wewe ulituambia vizuri sana umejuana na Senior Dave like 2 weeks ago. Na hiyo 2 weeks hiyo yenye imeenda Senior Dave tulikuwa tunatafuta Senior Dave alikuwa amekidnapiwa. So kutuambia tulipigia Senior Dave simu mkaongea na yeye ati sijui alikuwa analia analia. Senior Dave analia na amekidnapiwa. Analilia wapi? Hmm? Mtu mwenye amekidnapiwa, mtu mwenye hajulikani mahali penye yako, utasemaje ulimpigia simu ati alikuwa analia kwa uchungu, alikuwa na uchungu sana? If you have them well and good, weka hapo uniambie DMK ndio hizi zile audio nilikuwa nakwambia, ndio hizi za Anita, ndio hizi za Wambui, ndio hizi, tujue. Then I will have no problem with that. But ile kitu mimi nakwambia, mimi sina ubaya na wewe Caleb Classic TV, mimi sina ubaya na wewe. Chenye nakuombea uendelee kufanya kazi, YouTube yako pia igrow kabisa. Nataka tukuone pale mbele kabisa. But be realistic, ufanye ile kitu yenye iko na mambo yote itakuwa iko sawa kabisa. Ndio hata siku moja hata mimi nitakuja kukuita nikwambie, hey, kibro ni aje kuja tukunywa kachai hapa hivi, tukipiga gumzo hapo hivyo kidogo kidogo, nikikuoji pia mawili matatu, niambie kuna life inakupeleka aje, unaonaje, vitu kama hizo. Ama wewe siku moja uniite pale kwa studio yako uniambie DMK kakwaje, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, vitu kama hizo, na mambo yote itakuwa fiti. Chapa kazi, mambo God bless na kazi yako pia isonge mbele kabisa kabisa, ama namna gani? Na zaidi ya yote, let's pray for this family, Senior Dave family. Tuombee Senior Dave family. Unajua mambo zingine zinaweza kuwa zinafanyika hivi na kumbe maombi yetu ndio inaweza simamisha hii familia. Inaweza simamisha hii familia. So let's condemn this family too much eh. Tuweze kuiombea mambo ikuwe iko sawa. Ndio watu watasema okay, Anita alifanya chenye alifanya, hatukatai. Anita alifanya chenye alifanya, Anita alifanya chenye alifanya. Akaongelea kuhusu Senior Dave venye aliongea, but tukizidi kutusi na kuongea mabaya kumuhusu, what will that benefit us? Hmm? Itatubenefit nini? Haitatubenefit. Na tukitaka kuingilia na kuchimba sana kwa hao watu itatubenefit pia nini? Haitatubenefit. The only thing we are supposed to be doing right now, tuwaombee Mungu awatengenezee njia, maisha yao isonge mbele. Kama ni kazi walikuwa wanachapa, waendelee kuchapa kazi yao, because after all dakika ya mwisho wao ndio watakuja kujua vile kutakuwa, sio sisi wenye tuko huko. Hakuna chenye tunaweza waamulia, kwa sababu hatukujua hata wakipatana, hatuwezi waamulia chochote hata kidogo. Hmm? Hakuna chenye tunaweza waamulia. Maombi yako, maombi ya yule mwingine, maombi ya yule mwingine, tuiweke pamoja, turushie Senior Dave. Mungu aweze kuwabariki, atengeneze familia yao, mambo isonge mbele, kazi iendelee kama kawaida. Kama namna gani? Na wale maadui wote ambao wako kando kando wanajaribu kurusha mishale, hiyo mishale iweze kuwarudia wao wenyewe, iwadungadunge kwa mashavu, kwa matumbo, Wadungadunge wao wenyewe. Hmm? Yeah, wote ambao wamekuwa wakiongelea mambo mabaya kuhusu Senior Dave, kuhusu familia ya Senior Dave huko, vitu kama hizo, hiyo mambo kwanza ijaribu ikanyagiwe kwanza, ikanyagiwe, ikanyagiwe, ikanyagiwe. So tuzidi kuombea this family ya Senior Dave, hiyo ndio mimi nataka kuambia, but tusichimbe sana kwa yale ambayo yalifanyika katikati yao, tusichimbe sana. Wao ndio wanajua, na kama watakuja kurudiana, wao ndio watakuja kujua pia. Kwa sababu blanketi yenye walijifunika wao, wanajifunikanga, walikuwa wanajifunika wao wenyewe, sisi hatukuwa na hatukuangi. Wao wenyewe ndio wanajuanga chenye wanasemanga na ni hiyo blanketi wakiwa wawili hivyo. Sisi hatukuangi wakiwa pale, wanakuanga wenyewe wawili wawili. Kwa hivyo wanajuanga chenye wanaongea kwa hiyo blanketi.
Iko na kunguni ama haina kunguni? Iko na baridi ama haina baridi? Hmm? So hiyo ni yao, hiyo ni yao, tuwaachie hivyo na watakuja kusolve wao hiyo mambo wao wenyewe kule. But all in all, God bless tu sana. Caleb Classic TV, continue with your content na mambo isonge mbele. Sisi wote tuko hapa to correct each other. Ukiona unaenda hivi lazima nitakuambia, ukiona naenda hivi niambie, hivyo tukisonga mbele. Na kama wewe ni mgeni kwa hii YouTube channel na hauja subscribe, please make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel without forgetting to ring the notification bell so that each and every time I upload a new video, you be the first person to watch or to see that video. God bless you.